Kocha mpya wa klabu ya Mbeya City wagonga nyundo kutoka kule jijini Mbeya, Mecky Maxime ameanza kwa mbwembwe sana kibarua chake, na mara baada ya kukabidhiwa timu tayari ameshajua sehemu gani anahitaji kuboresha na sehemu gani anahitaji kuachana na wachezaji kadhaa ili kuwa na kikosi imara cha Mbeya City. Uongozi wa Mbeya City ambao umemkabidhi Mecky Maxime kikosi ulimtimua kocha aliyewasaidia kupanda daraja pia Malale 50. Malale 50 mara baada ya kuanza vizuri msimu wa ligi, basi dakika za jioni hivi ligi ikiendelea kuchanganya akaanza kupotea taratibu, na mabosi matajiri wa Mbeya City wakaona bwana, tupishe kidogo, alafu kikosi tumpe mtawala mwingine. Huyu si mwingine ni Mecky Maxime ambaye yeye sasa amekuja na mbwembwe sana, na dakika chache tu hivi sasa au siku kadhaa tu zimesalia akisubiri kipenga cha dirisha dogo la usajili kifunguliwe ili afanye maboresho katika kikosi cha wagonga nyundo hao wa kule jijini Mbeya. Hapa nazungumzia Mbeya City. So kocha Mecky Maxime yeye tayari ameonyesha nia ya kuwataka wachezaji wawili wa klabu ya Simba. Huyu mmoja ni Ladack Juma Chasambi akicheza katika eneo la winga, lakini huyu mwingine anaitwa Awesu Awesu ambaye yeye ni mchezaji namba 10. Ladack Juma Chasambi ni winga aliyesajiliwa na Simba akitokea Mtibwa Sugar, na sifa yake kubwa ni mchezaji mwenye kasi, uwezo wa kupiga cross, kufanya mashambulizi ya pembeni, lakini pia ni bwana mdogo. Yes, anaweza kukaa na mali akaimiliki vizuri, isitikisike, isitingishike, mali itulie tu kama imewekwa kwenye sumaku. Lakini pia Awesu Awesu huyu ni namba 10. Simba walimsajili akitokea pale katika timu ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, yani KMC, Kinondoni Municipal Council. Yes, Awesu Awesu alitokea pale katika timu ya KMC na wekundu Msimbazi Simba kumsajili. Huyu pia Awesu Awesu sifa yake kubwa ni ubunifu. Anajulikana kama namba 10 mwenye ubunifu, mwenye kutengeneza nafasi na mwenye uwezo wa kutawala eneo la ushambuliaji. Na washambuliaji hawa wawili ni sehemu ya kundi la vipaji ambavyo vipo ndani ya klabu ya Simba. Simba ina watu kweli kweli, lakini kulingana na taarifa zilizopo ni kuwa kocha Mbeya City Mecky Maxime yeye amewaomba uongozi ufanye mchakato wa namna yoyote kuwapata wachezaji hawa wawili katika kuendelea kujiimarisha vizuri kwenye msimu huu wa ligi 2025 2026. Mbeya City na Simba zipo katika hatua nzuri za makubaliano ya mkopo. Yes, wachezaji hawa waende kwa mkopo, watoke katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba waende katika timu ya Purple Nation, yani Mbeya City, waende kule katika jeshi la Purple. Yes, na mazungumzo kati ya klabu hizi mbili yapo vizuri, yanasubiri tu dirisha lifunguliwe ili mambo yaende vizuri. Mecky Maxime yeye ameripotiwa kueleza wazi kuwa anahitaji kuongeza nguvu katika maeneo mawili. Kwanza ni upande wa washambuliaji wa pembeni, yani hususan maeneo ya winga, ambapo Ladack Chasambi ndio jina ambalo lipo kichwani kwake, jina ambalo anahisi litakwenda kufanya vizuri kama likitua ndani ya klabu ya Mbeya City. Lakini pia eneo la kiungo namba 10 mbunifu yamemtaka Awesu Awesu. Kocha huyo anaamini kuwa wachezaji hao wanaweza kuendana na falsafa yake ya mpira kwa kasi na mashambulizi ya moja kwa moja. Yani anataka acheze direct football, kwa anahisi Awesu Awesu na Ladack Chasambi, wengine wakimuita last born wa Simba, basi hawa wanafiti vizuri katika mfumo wake bila shaka yoyote. So kwa namna hiyo uongozi wa Mbeya City tayari umeshaanza mawasiliano ya haraka haraka na klabu ya Simba ili wapate sasa vibali, wapate ruhusa ya kuwatumia wachezaji hao wawili katika timu yao hata kwa mkopo, kama ambavyo Simba bado wanawang'ang'ania. Yeah. Kwa sasa Ladack Juma Chasambi na Awesu Awesu wao wanaendelea kufanya mazoezi na klabu ya Simba wakisubiri kukamilika kwa nyaraka za uhamisho wa mkopo, alafu kipenga tu kikipulizwa watoke jijini Dar es Salaam alafu waende kule jijini Mbeya the Green City kwa ajili ya kuvaa jezi rasmi za Mbeya City. Hebu niambie wewe unatazama, je, unadhani kuondoka kwa wachezaji wawili ndani ya klabu ya Simba, Simba atakuwa na pengo lolote? Simba atakuwa amewamisi kwa namna moja au namna nyingine? Au itakuwa ni move nzuri kwa ajili ya kuwakuza vijana wakakua, alafu wakishaiva vizuri Simba wawarejeshe? Na je, kule Mbeya City wataenda kuwafaidi vizuri? Unadhani Ladack Juma Chasambi atakwenda kuwa yule yule? Tupe maoni yako, andika comment yako, halafu sisi tutaiona vizuri kabisa. Lakini utatisha zaidi ukisubscribe, ukilike, comment na ukishare. Ili uwe mjanja zaidi, bonyeza alama ya kengele notification upande wako wa kulia ili wa kwanza kupata taarifa kila zinapokujia. Endelea kufuatilia Senii Media. Till next time.
Unatazama Senii Media, burudani na michezo zote kwa ajili yako. Tazama zaidi,